Wa Mama Ngina Waterfront jijini Mombasa, na hii hapa taarifa yake.
Mkutano wa tatu wa BBI uliandaliwa katika kaunti ya Mombasa, huku mikutano hii ikionekana kushika kasi. Katika mkutano huu, magavana zaidi ya 20 na wabunge wasiozidi 100 walihudhuria. Hapa ngoma ya BBI ilichezwa huku kura ya maamuzi ikipigiwa debe.
Asante sana Joe.
Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen, ambaye ni mwandani wa naibu wa Rais William Ruto, pia aliunga mkono.
Mimi nimesoma haya yote kimakini and the referendum is inevitable, lazima ifanyike to implement these matters.
Yale tumependekeza watu wa pwani, ikiwa pamoja na kuwa na prime minister na deputy prime minister, lazima Kenya iende referendum.
Kama utaenda federal system ni lazima kuwe na referendum, kura ya maoni.
Wako magavana 24, 24, na kuenda njia ya referendum tunahitaji county assembly ngapi? 24. Ziko ama hakuna hapa? Referendum iko ama hakuna? Tumemaliza hiyo story.
Ndani ya mwezi 7 tuwe na referendum by end of July.
Kenya will go for a referendum whether you like it or not.
Tukishamalizana na haya maneno ya katiba, hiyo BBI ningependa iwe chama cha kitaifa ambacho kitakuja kuongoza Jamhuri ya Kenya tukienda mbele.
Aidha, mipango ya kupanua wigo wa uwakilishi katika serikali inayoonekana kuwapa fursa nyingine ya uongozi magavana ambao wanakamilisha muhula wa pili iliangaziwa. Msukumo huo unafanywa na magavana.
There be an establishment of a federal system of government where there will be regional governments while retaining the county governments. Funding allocated for the regional governments and county governments should take up 70% of the national revenue.
Hata sisi kule tunaunga mkono mambo ya regional government. Hiyo itasaidia watu wengi kuwa kwenye serikali kabisa.
We want to change this form of governance whereby we have a Ferrari government. A Ferrari government ni ile iko na dereva na conductor. Lakini we want to go to a matatu government, ile ambayo itabeba kila mtu.
Tukipanua serikali ili iwe na sura ya Kenya, kwa sababu tunasema Kenya ni kubwa kushinda kabila mbili.
We must come up with regional system of government. Ya pili, we need an executive prime minister because that is the position that is tried and tested all over the world.
Hii mambo ya opposite gender rule ianzie kule juu kwa president, kwa prime minister, kwa governor, kwa speaker, kwa majority leader na cheo zile zote ambao ziko.
Ingawa wabunge wa Tangatanga walionekana kusalimu amri kuhusu nafasi ya kinara wa ODM katika siasa, wafuasi wa Raila bado waliwasuta.
Wamekuja hapa badala ya kuomba msamaha Uhuru kwamba baba alimuroga. Sasa kama baba ni mganga, inaponyesha ama iponyeshi?
BBI iko na mambo 9. Tuko na mambo ya inclusivity. Ninaomba tukiongea hiyo maneno muwe na sisi. Tuko na mambo ya historic injustices. Tukiongea hiyo maneno muwe na sisi. Na tukifika katika kipengele ya corruption, Murkomen na watu yako msikimbie.
Baba, kuna wengine wamesema hapa ati kuna conditions kusema lazima ufanye hii, ufanye hii, ufanye hii. Condition ya maana kwa BBI ni lazima ukue Mkenya.
Wakati huo huo, Raila alikanusha madai ya naibu wa Rais William Ruto katika mahojiano na NTV kuwa aliwasiliana naye kuhusu handisheki.
Juzi nimesikia mtu mwingine anasema ati yeye ndiye, ati mimi nilitafuta yeye. Natafuta wewe kama nani wewe? Wewe huko kwa candidate? Candidate walikuwa wangapi? Nani na nani? Na nani? Kama mimi ningekuwa natafuta mtu, mimi ningetafuta Uhuru peke yake.
Mikutano hii ya BBI inatarajiwa kukamilika kabla ya mwisho wa Februari, huku jopo kazi lililopewa kazi ya kuitekeleza likitakiwa kuunda mswada kabla ya Juni na kuhakikisha kwamba limeenda katika mabunge yote ya kaunti ili kuandaa kura ya maamuzi kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti.